Asante sana, asante sana wababa wa kivita na historia ya dunia, na wote ambao mmeendelea kutufuatilia. Asante sana ndugu yangu Shobe Mnyama kutoka Dar es Salaam, Isa Kishinda kutoka basi Marekani, lakini pia Raymond Buzimana kutoka Marekani, Jackson Balagi na wengine wote basi ambao mmeendelea kuniunga mkono mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya, kama vile ndugu yangu Samson Elias Andrea, mkurugenzi wa Electrical Contractor Company kutoka Katavi Mpanda, Tanzania. Kifupi ni kile ambacho kinaendelea Mashariki ya Kati. Kuna maswali mengi ambayo watu wanajiuliza, na mimi niko hapa kwa ajili ya kunyoosha mstari na kupigilia msumari. Wanajiuliza kuhusu kile ambacho kinaendelea Mashariki ya Kati. Cha kwanza kabisa ni kuhusiana Israeli na Irani, kwa sababu pia kabisa uangalie kwamba Israeli na Irani ni watu ambao wako tofauti kabisa, lakini Irani ana jeshi kubwa. Unajua Irani ana jeshi kubwa, lakini Israeli ana jeshi bora. Yaani lazima uwe uwezo wa kutofautisha hapo kwamba kuna huyu mwenye jeshi kubwa kubwa kwa idadi ya namba, ana wanajeshi wengi zaidi. Lakini ukirudi kwa Israeli, yeye ana jeshi dogo kuliko Irani. Yaani Irani ana wanajeshi wengi zaidi mara mbili kuliko wanajeshi ambao Israeli anao. Yaani Irani yupo kwenye 500,000 huko. Yupo kwenye 500,000 na jeshi la akiba 200,000, na maana ni kwamba Irani ana wanajeshi wengi, wengi sana, lakini Israeli ana wanajeshi wachache wadogo, sio wengi sana. Kwa Irani ana jeshi kubwa sana, kubwa sana, lakini Israeli ana jeshi dogo lakini ni lenye viwango. Na labda nizungumze katika mazingira kama hayo, huenda usinielewe, lakini huenda ukasema sasa Mpoki umeanza mambo yako, tunakufahamu wewe siku zote tu Mpoki, uko upande wa Wayahudi. Hapana, nipo nakwambia, nakupa the facts. Kama unabisha nenda kasearch, katafute kwenye mitandao, utakuja kuniambia hapa ninachozungumza kwamba tunazungumzia huyu upande wa Irani. Na jeshi kubwa sana Mashariki ya Kati, yani kwa ukubwa wa jeshi lake jinsi lilivyo, wanajeshi kwanza ni wengi, jeshi la akiba ni wengi, active personnel ni kubwa, yuko vizuri sana. Lakini Israeli maana ni kwamba jeshi la Irani, Israeli anaingia mara mbili kwa jeshi la Irani. Sijui kama tunaelewana na sijui kama unanielewa vizuri kwamba Israeli yeye anaingia mara mbili kwa jeshi la Irani, lakini jeshi la Israeli ni jeshi lenye viwango, lenye viwango. Lenye viwango, lakini Irani ni jeshi kubwa. Unajua kuna kwa wale ambao mmesoma kidogo, kama mnafuatilia mambo, kama mnakumbuka mmesoma geography, kwenye upande wa nadhani research ile, kuna qualitative na quantitative. Kuna qualitative na quantitative. Unaweza ukawa na bidhaa zako na unazalisha bidhaa kwa wingi zaidi, lakini quality na ubora wa bidhaa zako ni mbovu, lakini unazalisha kwa wingi zaidi. Si tumeelewana? Alafu yupo mtu yeye anazalisha kwa uchache, lakini quality ya bidhaa zake ni nzuri kuliko za kwako. Kwa maana ni kwamba watu wengi, yani si kama unanielewa ninachomaanisha. Sasa ukimchukua Myahudi na Mwirani, ndivyo ndio tofauti jinsi ulipo hapo. Si tumeelewana? Na pia hata katika upande wa washirika, yani Irani yeye washirika ni kama vile hana. Ndio maana nikawaambia kwamba sioni kama Irani anaweza kuingia vitani. Na akiingia vitani Irani kwake inakuwa ni hatari zaidi kuliko kwa upande wa Myahudi. Sio sisi tunaelewana. Kumbuka Wayahudi wengi, kumbuka Wayahudi wengi au kumbuka Waisraeli wengi ni watu ambao wana uraia pacha. Yaani kuna mkuta Muisraeli mmoja ni raia wa Ethiopia, ni raia wa Israeli. Au Muisraeli mmoja ni raia wa Israeli, alafu ni raia wa Marekani, alafu ni raia wa Uingereza, alafu ni raia wa Ufaransa. Yaani unakuta kwamba wao kama wao ni kwamba ni watu ambao yani kwa mfano sasa hivi wengi wameondoka. Wengi sana wameshaondoka ile nchi. Yaani wengi wameondoka. Wengi sana. Maana ni kwamba sasa iko hivi kwamba Irani wao wanaondoka wanaenda wapi? Kwanza imewekewa vikwazo. Raia wa Irani wataondoka wataenda wapi? Hawana pa kwenda. Raia wa Israeli wanapakwenda. Wanakuwa wanaweza wakaenda Marekani, wanaweza wakarudi Afrika, wengine Kenya huko, Ethiopia, wengine wanaweza wakaenda Uingereza, wakaenda Ufaransa. Hao ni raia wa Israeli. Wengi wana uraia pacha. Sisi tunaelewana? Sasa nisikilize vizuri kidogo. Yaani lazima inatakiwa ufike hatua unielewe ninachomaanisha. Lakini raia wa Irani wanakwenda wapi? Sababu asilimia kubwa wamepigwa vikwazo. Wamepigwa vikwazo. Ile nchi imepigwa, iko chini ya vikwazo. Watakwenda nchi gani? Watakimbilia nchi gani? Sio, kwa hiyo kuna tatizo hapo. Lakini pia vile kwamba angalia hizi nchi. Irani wako milioni 88.
5.6 hivi, milioni 88. Ina watu wengi wengi sana Irani. Sawa? Na Israeli ina watu milioni 9. Sasa unaweza ukajiuliza milioni 9. Maana ni kwamba vitokea vita zile bumper to bumper, piga ni kupige, piga ni kupige, usishangae kwanza ukawa unasikia Irani wanakufa watu wengi zaidi. Watu wengi zaidi kwa siku kuliko idadi ya watu watakaokuwa wanakufa ndani ya Israeli. Sio, unanielewa? Kwa sababu ya hawa huku ni wengi zaidi, afu hawa huku ni wachache. Muone. Hawa huku wanapokwenda, wanapokimbilia hawa Waisraeli wanapokwenda, lakini hawa huku hawa Wairani wanapokimbilia afu ni wengi. Kwa maana yake ni kwamba kama hivyo unavyoona hapo Gaza. Mfano mdogo Gaza. Twende vizuri sawa, Gaza. Gaza ni populated. Ni populated. Ni kasehemu kadogo, kilomita za mraba 365. Hiyo ni Gaza. Sawa, wako watu milioni 2 pale na milioni 2 na wengi ni wakimbizi wa ndani. Kuna kambi 8 za wakimbizi. Hiyo ni Gaza. Maana ni kwamba Israeli inaposhambulia Gaza, tegemea vifo vya watu wengi zaidi, sababu ya idadi ya watu waliopo pale Gaza ni wengi. Kwenye upande wa casualties, sawa? Wengi zaidi. Sasa ukija upande wa Iran ndivyo itakavyokuwa, kwamba Iran itakapoingia vitani na Israeli, maana yake ni kwamba Iran atakuwa anapata watu wengi watakuwa wanakufa zaidi Iran kuliko Israeli, sababu ya idadi ya watu ni wengi. Unaelewa? Lakini pia vile vile ukirudi kutoka upande wa washirika, huyu Myahudi hata chochote washirika, Iran yeye anachojivunia na makombola ya masafa marefu, makombola mengi anayo, drones nyingi anazo za kutosha. Sawa, ndio kitu pekee ambacho Irani anacho. Kitu pekee ambacho Irani anacho, makombola mengi mengi, masafa ya kati, kilomita 500, kilomita 800, kilomita 1000, kilomita mpaka 2000. Makombora mengi Irani anayo. Na hayo ndio ambayo anayafaje? Anajivunia. Nani? Irani dhidi ya Israeli. Lakini mwenzake Israeli, sawa, achia ambaye na makombora ambayo Israeli anayo. Israeli yeye ana mifumo ya ulinzi bora zaidi ambayo inaweza kumsaidia kupangua yale makombora. Sawa. Lakini Irani hana mifumo ya ulinzi, hana. Hana mfumo wa ulinzi Irani hana. Si kama unanielewa hapo ninavyozidi kukuchambulia kidogo, maana kuna shida kidogo kwenye kuelewa mambo. Haya, rudi kutoka upande wa Irani na Israeli. Irani, si ndio? Israeli ana jeshi kubwa. Ana ndege nyingi za kivita nyingi. F_15, F_15, F_22, ana ma F_35, ana ndege nyingi za kivita na ni za kisasa zaidi. Sio yani kuna qualitative na quantitative. Huyu ana vitu vingi sana lakini sio bora. Vingi ni vya zamani Irani. Ana vitu vingi sana lakini kina vipo katika viwango vile, ila ni vingi anavyo. Sawa. Huyu mwenzake ana vitu vichache lakini ni bora zaidi na kwa gharama kubwa zaidi. Israeli ana ndege nyingi za kivita ambazo ndege nyingi hizo anapata kutoka kwa mshirika, kwa nani? Kwa Marekani. Nyingi sana ambao anasaidiwa. Lakini Irani ndege za kivita hana. Ndege za kivita hana. Makombora tena anayo mengi. Sawa. Israeli pia makombora anayo mengi, lakini Irani ana makombora mengi kuliko Israeli. Ila Israeli yeye mwenzake ana mifumo ya ulinzi bora zaidi na ni mingi ambao ni ya kisasa zaidi, ambayo inamsaidia kupangua yale makombora. Lakini mbali na hivyo kwamba Irani ana makombora mengi, Irani ndege za kivita hana, na ndege ambazo hana sasa hivi ninavyozungumza ndo Irani anapambana sana kutengeneza ama kuwa na ndege za kivita. Lakini ndege za kivita hana Irani. Umeona yale mastealth bomba yale. Zile fighters zile za kivita zile hana. Umeelewa? Lakini mwenzake Israeli anazo ambazo nyingi pia anashare ama anapewa na mataifa ya kimagharibi. Sio, unanielewa? Mataifa ya kimagharibi kama Marekani, Ufaransa, huko Uingereza naona msupport. Haya, tuje kwa upande wa budget. Budget ya Israeli ya ulinzi na usalama ni kubwa. Ni kubwa kuliko budget ya Irani. Budget ya Irani ni ndogo sana, ndogo sana. Ila budget ya Israeli ni kubwa mno. Wanajeshi dogo lakini lenye quality, lakini lenye viwango. Au ni Israeli. Jeshi lao ni dogo ila ni lenye quality, yani lenye viwango ambavyo sio vya kawaida. Afu Iran ana budget, ana jeshi kubwa, wanajeshi ni wengi, sawa eh? Lakini bajeti yake ni ndogo. Si tunaelewana ninachomaanisha? Yaani si kama unanipata, naomba nirudie kidogo ili unielewe vizuri. Nasema hivi, nisikilize, nasema hivi kwamba huyu Israeli ana jeshi dogo, sawa eh? Lakini jeshi lenye quality, yani jeshi lenye viwango vya juu zaidi.
Tunaelewana, vya juu zaidi, yani wao wako vizuri. Umeona? Lakini Iran ana jeshi kubwa. Ila jeshi lake ni kubwa, ila sio lenye viwango. Sio lenye viwango kulinganisha na jeshi la nani? Na jeshi la Israeli. Sawa, tuje kwenye bajeti. Irani ana jeshi kubwa lakini na bajeti ndogo ambapo bajeti yake ni bilioni 10 dola za Kimarekani. Una jeshi kubwa alafu bajeti yako ni bilioni 10 dola za Kimarekani. Maana yake ni nini sasa? Jeshi ni kubwa, bajeti yako ni ndogo. Umeona? Hiyo ni jeshi la Irani. Lakini Israeli ana budget, ana jeshi dogo lenye viwango na bajeti yake ni kubwa. Bajeti ya Israeli ni bilioni 24. Sawa. Israeli anapewa msaada na ndo hiyo mahoja ya washirika. Kwenye hoja ya washirika na kwamba bana Israeli, Irani hawezi vamia Israeli kwa sasa. Hawezi ivamia Israeli kwa sasa. Na lengo kubwa la Marekani na watu wa Magharibi wanachokifanya, wanamvuta Irani kwenye 18. Wanamvuta Irani aingie kwenye 18, wamalize. Ndio lengo kubwa, wamalize, ndio lengo kubwa hilo. Wamalize kabisa, ndio lengo lao kubwa. Sasa tuje kwenye upande wa washirika. Sawa, washirika sasa hapa angalia jinsi mambo yanavyoenda. Huyu Israeli ana washirika bora zaidi, wenye uchumi mkubwa zaidi. Umeona? Ana washirika bora zaidi. Nani? Israeli huyo, ambao ni Marekani, Ufaransa, Uingereza, Canada, Australia, yani huyo ni Israeli. Ana washirika wengi zaidi ambao wana uchumi mkubwa na wenye viwango vikubwa zaidi. Umeona? Haya, huyo ni Israeli. Huyu Irani washirika yeye ni kama vile ni hana washirika. Hana washirika zaidi ya Urusi. Na Urusi mjanja, so Urusi, Iran amemsaidia Urusi kwenye vita vyake nchini Ukraine, amemsaidia sana. Amemsaidia sana, yale makamikaze, yale madrones yale yote kule yametoka wapi? Yametoka Iran. Lakini na baadhi ya makombola. Lakini nisikilize. Huyo ni Irani, mshikaji ni mkuu ni Urusi. Wanasaidiana kwenye vita, yani win-win situation. Unanisaidia na mimi nakusaidia. Ni ndio mchezo wa Irani na Urusi. Sawa? Lakini vivyo hivyo Urusi anamsaidia Irani kwa sasa hivi, kipindi hiki ambacho yupo kwenye nini? Kwenye changamoto ya vita. Lakini Urusi sio mshirika ule, sio mshirika wa karibu sana. Ni kipindi hiki hapa katikati ambapo wengi Urusi na Irani adui yao ni mmoja. Kwa inabidi wasaidie sababu adui yao nani? Ni mmoja. Lakini Urusi anamtumia Irani ili Irani pale alipo atakuwa anapigana vita vya Urusi. Sisi tumeona ndivyo jinsi ilivyo. Tuje kwenye upande wa misaada. Israel inapokea misaada, inapokea karibia trilioni 3. Trilioni 3 karibia kila mwaka. Sio bilioni 3, trilioni 3 karibia kila mwaka kutoka Marekani, kutoka Ulaya huko. Trilioni 3 kila mwaka anapokea. Sawa, huyu nani? Huyu ni Israeli. Lakini Irani hakuna nchi inayomsaidia Irani. Hakuna nchi inayomsaidia Irani. Umeona? Haya, njoo kwenye upande wa nuclear. Israeli ana nuclear tangu zamani. Walianza tangu mwaka 1956. Myahudi huyo alianza kutengeneza nuclear kwa siri mwaka 1951, mwaka 1956. Sawa? Anayo kama vichwa 50 kwenda 150 unavyomkadiria mpaka 150 vya nuclear. Huyu ni nani? Huyu ni Israeli. Iran vichwa vya nuclear imekuwa ni siri kwa kipindi kirefu. Vinu vya nuclear navyo, lakini ameanza karibuni. Ameanza karibuni kwa wanakadiriwa kuwa na vichwa vya nuclear kuanzia 8 mpaka 18. Huyo ni Irani. Sawa? Kwa hiyo watakapokuwa wanaingia vitani, kwamba Iran yeye hajajiandaa kivita, kwa inabidi apate uungwaji mkono, inabidi apate mshirika wa uhakika atakayemsaidia. Ndege za kivita hana. Umeona, mifumo ya ulinzi hana. Umeona, vitu vingi hana Irani. Kwa hiyo maana yake ni kwamba na yeye ndo anavutwa aingie kwenye 18 wamkamatie pale. Yaani Irani ndio maana mpaka unaona mpaka sasa hivi ninavyozungumza, unaona Irani anasita sana. Anasita sana Irani kuingia vitani. Kwa sababu gani? Akijiangalia ajiandaa vizuri na akikurupuka kuingia vitani, atakayeingia hasara kubwa sana. Tunafahamu wa magharibi wanaingiaga hasara ndio, lakini wale si wana print pesa, wana print madola hayo. Wale wako vizuri. Atakayeingia hasara kubwa sana, kubwa sana, hasara kubwa sana, atakayeingia hasara kubwa sana. Sawa, ni Irani. Hebu kumbuka bajeti ya Marekani yenyewe ya usalama na ulinzi ni bilioni 800. Bilioni 847.
Hiyo ni bajeti ya Marekani ya ulinzi. Sawa? Kwa hiyo ukija Ulaya ukicombine wote wale, wote ni washirika wa Israeli. Kwa hiyo Israeli kuhusu kuingia hasara si kuhusu nini ni ngumu. Umeona? Afu angalia GDP, uchumi, kiuchumi. Israeli ni wachache ila wana uchumi mkubwa kuliko Irani. Sisi ni wachache ila wana uchumi mkubwa kuliko Irani. Sawa? Irani ni wengi ila wana uchumi mdogo kuliko Israeli. Sawa? Huyu Israeli ana GDP bilioni 500. Hiyo ni gross domestic product bilioni 500 dola za Kimarekani. Irani kwa bilioni 400 dola za Kimarekani. Sasa sisi tunaelewana hapo. Kwa maana ni kwamba unapokuwa unaingia vitani kuna vitu vingi sana unaviangalia. Kwa Irani akikurupuka tu inakuwa inakula kwake yeye zaidi. Sio kama namfagilia Myahudi, nakupa data, statistical information ili uelewe. Kiteknolojia Israeli yuko juu zaidi kiteknolojia. Juu zaidi kumzidi Irani. Sababu teknolojia ya Irani ni ya nyuma kidogo.